Imefika, tarajia Mungu kugusa kwa namna tofauti. Yupo Yesu Kristo mwenye huruma, mtumishi wa Mungu huyu Mungu ametupa. Basi bila kupoteza muda, ni heshima yangu sasa kumleta lile ambalo Mungu ameweka moyoni mwake ili sasa atuletee. Karibu Bishop wetu. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Asifiwe tena Yesu. Pungiani hewani namna hii. Haya, mkaribishe jirani yako, mwambie karibu kwenye semina hii kwa jina la Bwana. Mwambie Bwana ana neno na wewe, anahitaji kubariki siku ya leo. Uko tayari kubarikiwa na Bwana Mungu? Asante sana. Na shukuru tena kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kunipa nafasi kwa wakati mzuri, na Mungu ataendelea kusema nasi tena jioni leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu la maombi, hasa kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba, umuhimu wa kufunga na kuomba. Katika siku mbili zilizopita tulikuwa tukiangalia watu wa Mungu ambao walifunga katika miaka yao au katika siku zao kutokana na yale ambayo walikutana nayo katika maisha, na tuliona Mungu alivyojibu na kutenda maajabu kupitia kufunga kwao. Sema amen. Sema tena amen. Siku ya kwanza tuliangalia habari ya Daniel, tuliangalia habari ya Ezra, tuliangalia habari ya Esther katika siku ya kwanza. Siku ya pili ambayo ilikuwa jana, tuliangalia habari ya mfalme Yehoshafati, tukaangalia habari ya mji wa Ninawi, lakini pia tukaangalia juu ya wale wa Israeli waliokuwa wanapigana na ndugu zao wa Benjamini. Na leo nilisema nataka sasa tuangalie matokeo ya kufunga na kuomba katika nyakati zetu na hata katika kipindi hicho cha nyuma. Kwa kila mtu ambaye alikuwa anafunga na kuomba, kulikuwa na matokeo ambaye yalijitokeza katika maisha yake, lakini kwa namna ile ile na kwa utaratibu ule ule tutaona haya matokeo katika maisha yetu sasa. Sema amen ya kutosha. Sasa nataka tusimame. Tusimame. Simama kwa miguu yako. Alafu nisaidie kusema hivi maneno haya. Sema kwa jina la Yesu Kristo, nafunga kila nguvu ya adui shetani katikati ya maisha yangu, na juu ya kanisa la Mungu, na juu ya kusanyiko hili. Nafunga kila utendaji wa nguvu za giza kwa jina la Yesu. Utoweke mahali hapa na uende mbali kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ufunike eneo hili sasa. Nguvu za Bwana ufunike eneo hili sasa. Nipe kusikia, nipe kuelewa, nipe kubadilika katika jina la Yesu. Amen. Funika macho yako. Baba Mtakatifu, nakushukuru sana kwa ajili ya jioni ya leo. Na mtumwa wako Mungu utalitumia tu vile utakavyo. Na kwa kuwa Mungu unawajua watu wako na una shauku ya kuona watu wako wakipokea kutoka kwako, na u tayari sasa kuwapa kile ambacho wewe Mungu unaona ni chema kwa ajili yao katika jioni ya leo. Nitumie tu vile utakavyo katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Tena wote tuseme amen ya kutosha.
Yesu asifiwe sana. Katika siku hizi mbili au tatu sijajua vizuri, lakini nitazungumzia juu ya matokeo ya kufunga na kuomba, na katika yale ambayo nimejaribu kuyapitia pitia haraka haraka kwenye Biblia nilikuta matokeo 12. Matokeo 12. Haya niliyapitia haraka haraka. Kwa waandishi wengine na wasomi wengine waliweza kuyakuta matokeo mengine zaidi, lakini mimi nilikuwa nikipitia pitia nikaona matokeo 12 yanatokea kwa mtu anayefunga na kuomba. Na sasa sijui, nafikiri leo tunaweza tukaangalia manne na kesho tunaweza tukaangalia manne. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari sasa kuyasikia matokeo haya? Kwa mujibu wa maandiko, matokeo ya kufunga na kuomba yanasababisha upenyo wa kimungu kutokea katika maisha ya mtu. Kunasababisha upenyo wa kimungu kutokea katika maisha ya mtu. Katika kitabu cha Isaya sura ya 10, Isaya sura ya 10, Isaya sura ya 10 na mstari wa 27. Kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Andiko yanasema hivi, sura ya 10 mstari wa 27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa. Hebu sema nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nataka useme kwa nguvu kubwa kabisa, sema nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Sema amen. Hebu zungumza, sema upenyo katika maisha ya mtu wa Mungu, muombaji anayefunga, unatokea upenyo katika maisha yake, upenyo katika uchumi. Nataka upige kelele kabisa, upenyo katika uchumi, upenyo wa kifedha, upenyo katika maisha, upenyo katika kazi, upenyo katika kila eneo. Sema amen. Sema tena amen. Pia kelele tunasema amen. Hebu sema upenyo wa kimungu unatokea kwa mtu anayefunga. Mpaka hapo tuko pamoja? Hebu mpige Yesu makofi mazuri. Sasa nitakupa mfano mzuri tu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Mambo ya Nyakati samahani, wa kwanza sura ya 4, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu. Hebu sema Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Narudia tena. Akasema, lau kwamba Bwana ungenibariki Na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Matokeo yake Biblia inasema naye Bwana, naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Sema naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Sema amen. Kwa Yabesi najifunza mambo yafuatayo, sikilize wakati napokwenda kukuzungumzia juu ya upendo wa kimungu katika maisha yako. Ya kwanza, alimlingana Mungu. Alimlingana Mungu wa Israeli. Lile neno kumlingana Mungu wa Israeli, tafsiri ya neno hilo ina tafsiri nne, ina maana nne. Kumlingana Mungu wa Israeli ina maana nne. Huyu mtu anayemlingana Mungu wa Israeli yukoje? Ina maana nne. Maana ya kwanza ni mtu anayeomba kwa kung'ang'ania mpaka jibu litokee. Sema amen. Hebu rudia, sema mtu anayeomba mpaka jibu limetokea. Mtu anayeomba kwa kung'ang'ania. Nataka urudie tena, mtu anayeomba kwa kung'ang'ania mpaka jibu limetokea. Sema amen. Ndio tafsiri ya kwanza ya kumlingana Mungu. Yaani hutoki hapo mpaka Mungu ametoa jibu. Unang'ang'ania kwa maombi. Tafsiri ya pili ni kumkamata Mungu katika ahadi zake. Ndio maana ya kumlingana Mungu, kumkamata Mungu katika ahadi zake. Unamshika Mungu kama alivyomshika Yakobo alipomshika malaika, alikamshika malaika akasema sikuachii mpaka unibariki. Akamshika na ng'ang'ania. Sasa unamkamata Mungu katika ahadi zake. Mungu ameahidi ahadi zaidi ya 7,000 katika Biblia. Sasa mtu yule muombaji ambaye anaomba kwa kumkamata Mungu katika ahadi zake alizosema. Sema amen. Sema amen. Hebu rudia maneno haya, maana sema kumkamata Mungu katika ahadi zake kwa njia ya maombi. Sema amen. Mungu amesema atakufanya uwe na afya. Unamkamata kwamba Mungu ulitamka habari ya afya juu yangu. Nataka kuiona hiyo afya. Mungu alisema nitakubariki, nitakufanya kuwa kichwa. Unasema nataka kuona na kuwa kichwa sasa. Unakamata Mungu katika hiyo ahadi aliyosema juu ya kuwa kichwa. Sema amen. Mungu amesema watoto wako watafundishwa na Bwana. Unapoona wanakuwa chokoraa kule na wanatoka hawataki kuingia kwenye nyumba ya Bwana, unakwenda kumkamata Mungu kwenye miguu yako, unamwambia ulisema watoto wangu watafundishwa na Bwana. Sema amen. Sema amen. Inawezekana wewe ni tasa, tumbo lako hujazaa watoto hata miaka 5 6. Unamkamata Mungu unamwambia ulisema hakutakuwa na tasa katika Israeli wala mwenye kuharibu mimba. Sasa nahitaji nikuone Mungu katika hali uliyosema. Sema amen ya kutosha. Piga kelele, sema amen. Hebu mshike mkono mwenzio, mwambie kumkamata Mungu katika ahadi zake. Sema amen ya kutosha. Umewahi kumkamata Mungu kwenye ahadi zake? Hey, ziko ahadi 7,000. Ziko ahadi nyingi. Lakini jambo la tatu ni kuomba katika mapenzi ya Mungu. Yaani kumlingana Mungu ni kuomba kama vile Mungu atakavyo. Unaomba kwa namna ile Mungu anayotaka. Unaomba katika mapenzi yake. Ni kama katika kitabu cha Warumi pale anasema kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa kuwa sisi hatujui kuomba ilivyotupasa, lakini Roho hutuombea kwa kuugua kusipoweza kutamkwa. Yeye aionaye nia ya Mungu anaichunguza nia yake, halafu Roho Mtakatifu anachukua katika maombi, anatupeleka katika ile nia yake. Tunaomba sawasawa na vile Mungu anavyotaka. Sema amen ya kutosha. Sema amen ya kutosha. Yaani huombi pembeni, unamlingana Mungu pale ambapo amesema, pale ambapo anataka, wewe uko pale pale, hujapishana naye katika eneo lolote. Hiyo jambo la tatu. Jambo la nne la mwisho, kumlingana Mungu ni kuomba ukiwa huna hatia mbele za Mungu. Unaomba.
Haleluya. Anafunguliwa na judgment ndani. Ndani yake anafunguliwa na judgment. Kuna mateso ndani kuhusiana na yale ambayo anaishi. Kwa hiyo unakuwa hujamlingana Mungu. Sasa kumlingana Mungu kuna maana hizi nne. Sema amen. Pekee sema amen ya kutosha. Sasa nakuja kwenye maombi yenyewe ya Yabesi. Yabesi aliomba mambo manne. Jambo la kwanza aliloomba, alisema Mungu unibariki kweli kweli. Hebu sema Mungu unibariki kweli kweli. Sijasikia. Sijasikia bado. Sijasikia bado. Wangapi wataka wabarikiwa? Mikono inaenda hapa. Sasa nataka useme mwenyewe. Hebu sema. Rudia tena. Ongeza tena. Haleluya. Sio kubariki tu, sio ya kwamba Mungu nibariki. Usioishie Mungu nibariki, nibariki hasa. Nibariki hasa. Yaani watu wajue kwamba nimebarikiwa. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako unapokwenda kwa Mungu usiombe vitu vidogo. Mwambie tena, mtikise tikise, mwambie unapoenda mbele za Mungu usiombe vitu vidogo vidogo. Omba vitu vizito. Haleluya. Maana Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo. Na yeye anatoa vitu, sio anatoa kidogo. Wale wakati Mungu aliponyanyua mikate mitano na visamaki vile viwili, aliponyanyua hivi juu Yesu akaviombea, watu wakala, watu wangapi? 5,000, sehemu nyingine anasema elfu ngapi? 4,000, sehemu nyingine 5,000. Lakini anasema wanaume 5,000, ukiacha wanawake na watoto. Sasa wakala wale watu, sehemu ya kwanza ya watu 4,000 wanasema wakaokota tena makanda saba. Sehemu nyingine inasema wakaokota vikapu 12. Yaani watu wakala wakashiba na vikapu 12 vikajaa vikapu. Mungu abariki nusu. Mungu atoe kidogo. Mungu anatoa mpaka vinajaa, mpaka vinashindiliwa, vinamwagika. Sema amen ya kutosha. Jamani, sema amen. Leo kuna watu watabarikiwa kweli kweli hapa. Haleluya. Wakati alipomwambia, wakati Petro amekosa samaki siku nzima, amepiga, ametafuta samaki, amepiga, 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 amekosa. Amechukua sasa nyavu, anatengeneza nyavu kwa sababu amekosa samaki. Nasema hivi, inawezekana kama umekosa samaki, inawezekana umekosa vitu vyako, inawezekana biashara yako haiendi, inawezekana mambo yako hayaendi. Kila ulipojaribu unakuta mambo hayaendi. Sasa mkaribishe Yesu. Yesu akishaingia kwenye boti yako, atakapofanya kazi yake tayari, halafu anarudi anakaa, anakuambia sasa ushushe nyavu uvue samaki. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema aliposhusha nyavu, aliposhusha nyavu, nyavu zilijaa mpaka alifikiri kuna mawe humu ndani. Akachukua, Biblia inasema akajaza ile boti yake ikajaa nusu ikizama. Na kwa sababu ilijaa na huko bado samaki wamejaa, ilibidi tena waambie ndugu zake, njooni nyie. Watu wa Mungu akikubariki hata pepo la uchawi linaondoka. Sema amen. Vimejaa sasa, utakuwa na mchoo kiasi gani? Vimejaa mpaka kapu lako lenyewe limejaa, limeisha. Akasema njooni nyie jamani, njooni, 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 mjaze. Na wao wakajaza. Huyo ndiye Mungu anayebariki kweli kweli. Sema hivi, Mungu nibariki kweli kweli. Rudia tena. Inawezekana ulikuwa hujawahi kuomba maombi haya. Sasa unaposema hivi leo unaomba sasa hivi. Rudia tena kwa maombi haya. Rudia tena. Haleluya. Hebu mshike mwenzako mwambie mimi ni mtu aliyebarikiwa na Bwana.
Hebu sema kwa maneno mwenyewe, sema mkono wako Bwana Yesu uwe pamoja na mimi. Unajua ukiingia na mkono wa Bwana Mungu anabariki mahali hapa. Sema amen. Sema amen. Wakati naomba asubuhi ya leo, mchana kutwa leo, ninaomba ombi hilo. Nikasema mkono wako Bwana uwe hapa. Nikisimama nisisimame Dennis. Nikisimama uwe umesimama wewe. Wewe Bwana uonekane katikati ya watu hawa. Sema amen. Sema amen. Hebu sema mkono wako uwe pamoja na mimi. Uwe pamoja na mimi. Ninapotembea njiani, ninapofanya kazi zangu, mkono wako uwe pamoja nami. Uwezo wako uwe pamoja na mimi. Sema amen. Ukifanya biashara wakati umekaa dukani, unakuwa hujakaa wewe, anakuwa amekaa Bwana. Unapokuwa unaandika ofisini kwako, unakuwa huandiki wewe, lakini Bwana anakuwa anaandika pale. Sema amen. Na Bwana Mungu hakosei katika kuandika kwake. Sema amen ya kutosha. Pia tena sema mkono wako uwe pamoja na mimi. Amen. Haleluya. Haleluya. Na haya maneno aliyozungumza Daudi, anasema umenipaka mafuta kichwani mwangu na kikombe changu kinafanya nini? Kinafurika. Haleluya. Umenipaka mafuta. Maana yake unazungumza habari kupakwa mafuta hapo. Sema amen. Na mpaka mafuta yoyote hawezi kushindwa mahali. Unajua Daudi kwa nini alimpiga Goliath? Hakuwa mpiga kombeo kama wapiga kombeo wengine. Alikuwa mpiga kombeo aliyepakwa mafuta. Na kwa sababu alikuwa amepakwa mafuta, ile kombeo ilikwenda pamoja na mafuta ya Bwana. Haikumkosea. Sema amen. Hebu mwambie Bwana, mkono wako uwe pamoja na mimi. Sema amen. Jambo ambalo nataka nilizungumze baadaye, naruka kidogo, lakini jambo lingine ambalo nilisema, anasema Bwana unilinde na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu. Unilinde na uovu ili usiwe kwa huzuni wangu. Hebu sema Bwana unilinde na uovu. Naona hapo unazungumza kidogo kidogo, nataka tu mkono wa Bwana uwe pamoja na uovu. Sema Bwana unilinde na uovu. Rudia tena kwa sauti kubwa, Bwana unilinde na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Nikwambie, labda hujafahamu tu. Haya maombi ambayo Yesu pia aliyaomba sana. Biblia inasema siku hizo za mwili wake alimtolea yeye aweze kumwokoa na mauti. Aweze kumwokoa na adui shetani. Alimtolea yeye aweze kumwokoa kilio na maombi na kulia sana. Alitoa maombi hayo katika maisha yake kwa sababu mbele yake alimuona mwovu amesimama mlangoni. Aliona nguvu za giza zimesimama mlangoni. Mimi nataka nikwambie wapendwa watumishi wa Mungu, mimi ni mchungaji na nimeokoka mwaka 74, lakini tangu nimeokoka na nimekuwa mtumishi mpaka hivi leo nimeshuhudia kwa macho yangu wachungaji wengi wakianguka. Nimeshuhudia kwa macho yangu, nimeshuhudia wahubiri wakubwa wakipotea, nimeshuhudia waimbaji maarufu wakipotea, nimeshuhudia watu wa maana wa Mungu wakipotea. Kwa nini? Walijitegemea wenyewe, hawakujua ya kwamba yuko shetani. Na wengine wanasema kwamba shetani mdogo mdogo mdogo. Wewe shetani alipotupwa kule mbinguni wakasema, oh, sasa kumekuwa ufalme na utukufu wa Mungu wetu. Alafu akasema ole wa nchi na bahari. Sifikiri mchezo. Lazima uwe na wakati wa kuambia Bwana uniokoe na mtego wa shetani. Niokoe na nguvu za shetani.
Alisema hivi Yabesi. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kuzidishia hozi yangu. Sema kuzidisha hozi yangu. Kuzidisha hozi yangu. Nataka useme kwa nguvu, Bwana kuzidisha hozi ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka urudie tena, sema Bwana uzidishe hozi ya maisha yangu. Haleluya. Hozi inaweza kuwa ni mpaka. Hozi inaweza kuwa ni mpaka. Hozi inaweza kuwa ni kitu fulani ambacho labda ni chakula ambacho unakipata kwa kiwango fulani, wataka kiongezeke. Haleluya. Haleluya. Na unakuwa katika kiwango fulani ambacho sasa unaomba Mungu akupeleke zaidi ya kile kiwango ambacho uko. Sema amen ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeleta kamba hapa kuonyesha mpaka. Na mchungaji msaidizi Masanja njoo. Masanja yuko wapi?